الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميدي الله عز وجل نكم وانبيا زيادة يا صالة سلام نبي هذه الأمة متوني محمد صلى الله عليه وآله وسلم، mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza na kutuhimiza, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya na kututahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli albushra alladhina qala Allahu fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أيها المسلمون عباد الله، إني أوصيكم بثلاث. Ndugu zangu katika iman, kwenye khutba ya leo, ikiwa ndiyo khutba ya kwanza rasmi katika ufunguzi wa msikiti huu Masjid Ibn Abbas radhiyallahu anhuma uliopo hapa Kingale katika mkoa wa Dodoma, ni fursa Waislamu kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Azza wa Jal. Hakika ni jambo la kumshukuru Allah Azza wa Jal, ni jambo la kumhimidi Allah Azza wa Jal, ni jambo la fakhri kwa umma wa Kiislamu ikiwa leo ndiyo Ijumaa ya kwanza inaswaliwa ndani ya msikiti huu. Allah amlipe kila la kheri aliyeshiriki kwa namna kubwa au ndogo kupatikana kwa msikiti huu, nyumba hii ya Allah Azza wa Jalla. Aliyeshiriki kwa kiwanja, Allah amjaze kila la kheri. Aliyeshiriki kwa kujenga, Allah amjaze kila la kheri. Aliyeshiriki kwa mawazo na fikra, Allah amjaze kila la kheri. Lakini Allah aendelee kumtunza na kumpa afya kila ambaye atakuwa ni sehemu katika kuimarisha nyumba hii ya Allah Azza wa Jalla. Yaqulu subhanahu إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Mambo matatu tunahusiana na yanatosha matatu haya kuwa ndiyo khutba ya leo. Jambo la kwanza, usikum bitaqwallah, na kuhusieni kumcha Allah Azza wa Jalla. Hakika kumcha Allah Azza wa Jalla ni moja miongoni mwa sababu zinazolinda neema tulizoneemeshwa na Allah Azza wa Jalla, bali taqwa Allah Ni moja miongoni mwa sababu za kutufanya tuishi maisha mazuri fi dunya wal akhirah, ili watu waishi kwa amani, ili watu waishi wakiwa wanamiminiwa neema nyingi zitokazo kwa Allah azza wa jal, ili watu waendelee kuishi katika neema walizoneemeshwa na Allah azza wa jal. Ulinzi mkubwa au moja katika ulinzi mkubwa ni kumcha Allah azza wa jal. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un wa an law istaqamu 'ala at-tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa. Tunahusiana kumcha Allah azza wa jal kwa sababu tuko katika neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jal. Hebu tuilinde neema hii pamoja na neema nyingine tulizoneemeshwa na Allah azza wa jal. Tuzilinde hizi neema kwa kubaki katika kumcha Allah azza wa jal. Na maana ya kumcha Allah ni pamoja na kumshukuru katika zile neema alizotuneemesha. Allah ametujalia neema hii pamoja na neema nyingine mbalimbali, lakini leo tunaizungumzia neema hii ya msikiti. Wallahi yamkini vijiji vya jirani wanatamani lau hii bakhti ingeliwaangukia wao. Huenda wengine wa mbali pia wanatamani lau hii neema ingekuwa ni ya kwao, lakini Allah azza wa jalla akatuchagua wakazi wa eneo hili akatuneemesha neema hii. Hebu tuitunze neema hii kwa kumshukuru Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tunapohusiana ucha Mungu, tuuelewe wasia huu kwa mapana hayo. Ucha Mungu wetu itakuwa ndiyo sababu ya neema hii kubaki nasi. Ucha Mungu wetu itakuwa ndiyo sababu ya Allah azza wa jalla kutulindia neema hii aliyotuneemesha. Kwa hiyo wasia wa kwanza muhimu sana, tumche Allah azza wa jalla. Msikiti huu isiwe sababu ya watu kurogana. Tunayasema haya kwa sababu yapo kwenye umma wa Kiislamu. Msikiti huu isiwe sababu ya watu kutoana roho. Msikiti huu isiwe sababu ya watu kurushana akili na kutiana vichaa na wenda wazimu. Tumche Allah azza wa jalla. Bali msikiti huu unatakiwa uwe ni chanzo cha kuimarisha ucha Mungu katika nafsi zetu na maisha yetu. Msikiti huu unatakiwa uwe ni sababu ya kuwafanya waumini wa maeneo haya wabadilike kiasi ya kwamba mwingine akikuona anashangaa, mbona unakuwa mwema au mbona umekuwa mwema kuliko ulivyokuwa. Mwambie ni kwa sababu ya neema ya msikiti. Msikiti umenibadilisha. Na hakika msikiti unatakiwa ubadilishe maisha ya Muislamu. Kwa hiyo wasia wa kwanza tunaohusiana hasa wenyeji wa maeneo haya, japo wasia huu ni wa kila Muislamu kila zama, tumche sana Allah azza wa jalla. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili muhimu sana, la tatruku salata aljamaa fi almasjid. Kina baba, wanaume, msiache kuswali swala ya jamaa misikitini. Yamkini labda msikiti ulikuwa mbali, mimi sio mwenyeji hapa. Inawezekana kutoka hapa labda tupate msikiti mwingine, ni mwendo kidogo. Yule ambaye alikuwa anaishi maeneo haya alikuwa anapata tabu, hata kama anataka kuswali swala ya fardhi jamaa, mara nyingine inamuia vigumu, lakini hivi sasa neema tunayo, majumba yetu yamepakana na msikiti huu. Fala tatruku salata aljamaa fil masjid, msiache kuswali swala ya jamaa msikitini. Abdullah ibn Abbas au Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman falyuhafidh ala haula'i salawat haythu yunada bihin, yoyote ambaye atapenda kesho siku ya kiyama akutane na Allah azza wa jalla akiwa ni Muislam aliyekamilika kwenye Uislamu, akiwa ni mu'min aliyekamilika kwenye iman, Falyuhafidh ala haulai salawati haithu yunada bihin, basi azilinde hizi swala za jamaa, akaswali jamaa pale itakapoadhiniwa. Wa inna Allaha qad shar'a linabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunan alhuda walau annakum sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallifu fi baiti lataraktum sunnata nabiyikum walau taraktum sunnata nabiyikum la dhalaltum. Na lau nyinyi wanaume kina baba mtaamua kuacha kuswali jamaa misikitini, mkaamua kuswali kila mtu nyumbani kwake, mtakuwa mmeiacha sunna ya mtume wenu, mtakuwa mmeuacha muongozo na maelekezo ya mtume wenu Muhammad alayhi salatu wassalam. Na lau mtafikia hatua hiyo itakuwa ni sababu ya kuangamia. Akaendelea kusema mpaka akafikia kusema walaqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq walaqad kana ar-rajul yuta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi as-saff. Zama zetu, yani zama za masahaba, anasema Abdullah ibn Mas'ud, zama zetu yule ambaye alikuwa haswali salata aljamaa, huyu tunamzingatia kuwa ni munafiq. Sio haswali kabisa, haswali jamaa. Yule ambaye alikuwa haswali jamaa msikitini pamoja na Waislamu, tulikuwa tunamzingatia kuwa ni munafiq. Walaqad kana ar-rajul yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulain hatta yuqama fi as-saf, kuonyesha umuhimu wa kuswali jamaa. Ilikuwa inatokea mtu labda afya yake imedhoofika kwa maradhi au sababu nyingine yoyote, anakokotwa, watu wanambeba mabegani, huyu kulia huyu kushoto, wanamleta msikitini mpaka wanamweka kwenye saf, anaswali jamaatan ma'a almuslimin. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu anna rajulan a'ma ata an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia kwamba kuna mtu mmoja kipofu katika masahaba alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni kipofu, walaysa li qaidun yaquduni, na sina mtu wa kuniongoza kunileta msikitini. Je, unanipa ruhusa ya kuacha kuswali jamaa ni swali nyumbani kwangu? Kipofu hana mtu wa kumshika mkono wa kumleta msikitini, hana fimbo ya kumwelekeza ili ajue wapi akanyage wapi asikanyage. Anakuja kuomba ruhusa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe mtume wa Allah, niruhusu ni swali nyumbani kwangu. Kwa mara ya kwanza bwana mtume akamwambia sawa. Alipoanza kuondoka akamwita, akamuuliza, hal tasma'u nida, unapokuwa nyumbani kwako ikaadhiniwa hapa msikitini, adhana unaisikia? Qala na'am, yule bwana akasema ndio nasikia. Bwana mtume akasema idhan faajib, kama unaisikia adhana, la ajidu laka rukhsa, itikia adhana, njoo uswali jamaa ma'a almuslimina fil masjid. Kipofu hana wa kumuongoza. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia sina namna ya kukuruhusu uswali nyumbani kwako. Wewe na mimi tuna macho yetu mawili, barabara tunazopita kama ni usiku zina taa, sauti ya muadhini inatufikia kwenye masikio yetu. Ni upi udhuru wetu mbele ya Allah azza wa jalla wa kuacha salata aljamaa? يقول الله تبارك وتعالى يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. Siku ya kiyama kuna watu watatakiwa wasujudu mbele ya Allah, lakini hawataweza. Kina nani hawa? Anasema Said ibn Jubair rahimahullahu ta'ala, hum alladhina kanu yasma'una hayya 'ala as-salah fala yujibun, wale ambao watashindwa kusujudu mbele ya Allah azza wa jalla. Na hii ni khazaya kubwa, ni udhalili mkubwa. Ni kina nani ambao watashindwa kusujudu mbele ya Allah? Ni wale ambao walikuwa wanasikia sauti ya muadhin, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, fala yujibun, hawaitikii. Ka'b al-Ahbar anasema wallahi ma nazalat Illa fi alladhina kanu yatakhallafuna anil jamaa. Aya hii haiwazungumzii isipokuwa wale ambao hawakuwa wanaswali jamaa, sio wale ambao walikuwa hawaswali kabisa, hapana. Yamkini walikuwa wanaswali lakini hawakuwa wanaswali jamaa. Fala tatruku salata aljamaati fil masjid. Wazee wangu, vijana wenzangu, msiache kuswali jamaa msikitini. Wallahi Mtume alayhi salatu wassalam anasema ilifikia wakati laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtab thumma amura bisalati fayuadhana laha thumma amura birajulin fayumma an-nas. Anasema alayhi salatu wassalam, nilifikia kuwaza nitoe maelekezo watu wakusanye kuni, swala ikimiwe, alafu nimtafute mtu awaswalishe Waislamu kwa niaba yangu, ili nitoke na kundi la watu niende katika majumba ya wale ambao hawaswali jamaa, fa uharriqa alaihim buyutahum, ili nizichome nyumba zao. Kama si watoto ndani ya majumba yetu na wanawake ambao hawalazimishwi kuswali misikitini, Mtume angezichoma nyumba za wale ambao hawaswali jamaa misikitini. Wallahi, miongoni mwa alama za mu'min aliyekamilika katika imani yake ni kujali salata aljamaa fil masjid. Kinyume chake, katika alama za wanafiki waliokolea kwenye unafiki wao ni kusipuuza salata aljamaa fil masajid. Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an akitueleza sifa za wanafiki, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Wanaposimama kwa ajili ya sala wanasimama kivivu, lengo lao ni watu waone kuwa wanaswali. Ndio maana muda wao wa kumtaja Allah ni mdogo mno. Kwao kuacha salatul jamaa ni katika mambo rahisi sana. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia athqalu salawati ala almunafiqin salatul fajr wa salatul isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Swala nzito kwa wanafiki kuswali jamaa ni salatul isha na salatul fajr. Mimi na wewe tujitathmini, salatul jamaa haswa salatul isha na salatul fajri zina uzito gani katika maisha yetu? Ndio muda unakuwa na familia yako, ndio muda unakuwa umepumzika, unaisikia sauti ya muadhin, hayya ala salah. Ukijifanya hamnazo kama vile hujasikia, utakuwa una chembe chembe za unafiki kama sio unafiki uliokamilika. Athqalu salawati ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha. Swala nzito kwa wanafiki ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lau wangelijua fadhila zilizomo kwenye swala mbili hizo wasingeacha kuhudhuria jamaa walau kwa kutambaa kwenda msikitini. Fala tatruku salata aljamaati fi almasjid. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، nirudie tena kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah azza wa jalla. Hakika walioahidiwa kufaulu duniani na akhira ni wale waliojipamba na sifa ya uchamungu. Someni kwa ushahidi maneno ya Allah azza wa jalla, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir alayat. Nimalizie la tatu kati ya yale matatu ambayo tunahusiana kwenye khutba ya leo.
La kwanza lilikuwa ni kumcha Allah azza wa jalla. La pili ni kuhimizana tusiache kuswali jamaa misikitini. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tuimarishe msikiti huu kwa ibada mbali mbali. Nilitangulia kuisoma kauli ya Allah azza wa jalla, inma ya'muru masajid Allah, si vinginevyo hakika wanaoimarisha misikiti nyumba za Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, ni wale waliomwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho. Wa aqama as-salata wa ata az-zaka, wakawa ni wenye kusimamisha swala na kutoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, hawakumuogopa mwingine zaidi ya Allah. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi hao watakuwa katika waongofu. Kuimarisha nyumba ya Allah azza wa jalla kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni uimarishaji huu, kuijenga nyumba yenyewe, alhamdulillah, kiasi kikubwa, kama sio chote, msikiti upo na uwezekano wa kufanya ibada ndani mwe upo. Ndiyo maana leo Ijumaa ya kwanza tunaiswali ndani ya msikiti huu, tayari umeshaimarishwa. Pesa zimetumika, gharama zimetumika, jitihada zimetumika, mawazo yametumika. Uimarishaji huu una muda, lakini uimarishaji wa pili ambao ndio uimarishaji mama ni kuihuisha nyumba hii kwa kumwabudu Allah azza wa jalla. Wallahi, Tanzania hii ipo misikiti iliyojengwa kwa tabu mno, lakini ndani ya muda mfupi misikiti ile ikahamwa. Sasa hivi ukienda unakutana na mavi ya popo, na baadhi ya maeneo wakati wa mavuno wanafanya kuwa ndiyo godauni, kuweka kama ni mbaazi zao, maharage yao, mahindi yao. Wanakijiji hawana habari kabisa. Yamkini waliutafuta huo msikiti kwa tabu, lakini wanaopata inabaki kuwa ni fakhri tu, kijijini kwetu tuna msikiti mkubwa. Je, msikiti huo uko hai? Wallahi ni bora ukosekane msikiti watu waswali kwa kuungaunga kuliko unepatikana msikiti alafu sisi wenyeji ikawa ni sababu ya msikiti huo kufa na kukosekana uhai kabisa. Tuimarishe nyumba hii ya Allah azza wa jalla kama nilivyotangulia kusema, kwa kuswali swala zote za jamaa, tuswali msikitini. Lakini pia msikiti huu katika uimarishaji wake uwe ni sababu ya kuunganisha Waislamu waliopo maeneo haya pamoja na maeneo mengine. Leo hapa mmepata wageni mbalimbali. Sheikh wa mkoa yupo na wengine wapo kutokea Dodoma na sisi wa kutokea Arusha tupo hapa. Hivi tumekuja kufanya nini Kingale? Kuna kipi kizuri hivyo kilichotuleta? Hawa wageni wamekosa nini huko walikotoka mpaka wakaja hapa? Wallahi ni kwa ajili ya Allah, kuja kutia nguvu kwenye nyumba hii ya Allah azza wa jalla, kama ambavyo mmeweza kutuunganisha sisi wa mbali na nyinyi, na siku zote Waislamu ni ummatun wahida. Naamini itakuwa ni wepesi sana nyinyi wenyewe hapa kuungana, na hili ni jukumu katika majukumu ya msikiti, linasimamiwa na wale ambao wanafanya ibada kwenye msikiti husika. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajua nani hayupo katika masahaba zake anapomkosa kwenye salata aljamaa, anamuulizia fulani sijamuona, je, anaumwa? Ya Rasulullah, mzima, labda kasafiri. Fulani hayupo leo siku ya pili, yuko wapi? Ya Rasulullah, ana hiki ana kile. Alikuwa anajua hali za masahaba zake, wanafunzi wake, kupitia mahudhurio yao kwenye salatul jamaa. Kama sijakosea jina, Abdullah ibn Qais ibn Shammas radiyallahu anhu, alikuwa khatibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama sijasahau jina. Yalipoteremka maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Enyi mlioamini, msipaze sauti zenu zikawa fauka ya sauti ya mtume.
Wala msimdhihirishie kauli mnapomuita kama mnavyodhihirishiana nyinyi kwa nyinyi, yasije yakabatilika matendo yenu ile hali hamjui. Huyu bwana alikuwa ni khatibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mara nyingine Mtume anapokuwa na wageni anamwambia fulani, zungumza, spokesman, msemaji. Na hivi sasa kila taasisi ina msemaji. Yamkini hapa msikitini pia kama hamna msemaji, mtakuwa naye msemaji. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa anamtanguliza huyu sahaba sema, na alikuwa hodari sana kwenye kusema. Ilipoteremka aya hii, siku kadhaa hayupo msikitini, haji msikitini. Mtume alipoona hamuoni, akamuuliza jirani yake, yuko wapi fulani, simuoni. Ya Rasulullah, wacha niende nyumbani kwake nikaulizie. Amekwenda akakutana naye, yupo nyumbani mzima, wala haumwi. Eh bwana, mbona huji msikitini? Mtume alayhi salatu wasalam muda hajakuona mpaka amepata wasiwasi. Akamwambia siji, sio kwamba nina dharura yoyote, lakini ile kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Mimi ndiye ambaye mtume ananyamaza anazungumza, sauti yangu inakuwa juu ya sauti ya mtume. Sasa wasiwasi wangu na hofu yangu, maamali zangu tayari zimeshabatilika. Msikitini nikafanye nini mimi? Imeteremka Qur'ani ikieleza kubatilika kwa amali zangu, sina nguvu za kunipeleka msikitini. Huyu jirani akapeleka jibu kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akamwambia hapana, yeye hahusiki kwenye aya hii, bal qul lahu innahu min ahli aljanna, bali mwambie kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Masha Allah. Mtume aliyajua na kuyaibua yote haya baada ya kumkosa mwanafunzi wake kwenye safu ya salati aljamaati fil masjid. Kwa hiyo katika kuhuisha msikiti huu ni pamoja na kuwafanya waumini waliopo katika maeneo haya kuwa ni kitu kimoja na kujuana. Alfajiri ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwenzako humuoni, kwa nini usipate wasiwasi? E bana, fulani yuko wapi? Mbona hatumuoni? Mbona hatuko naye? Tuhuishe msikiti kwa namna hiyo. Lakini namna nyingine kubwa zaidi, msikiti ni chombo muhimu sana katika umma wa Kiislamu. Msikiti ndiyo madrasa, msikiti ndiyo chuo, msikiti ndiyo university, msikiti ndiyo chimbuko la wasomi tangu zama na zama. Hebu tuhuishe msikiti wetu pia kwa namna hiyo. Tunataraji miaka kadhaa ijayo tutakutana na msomi mwanazuoni mkubwa, tuambiwe huyu ni zao la Masjid Ibn Abbas, msikiti huu. Na hilo linawezekana. Waangalie mashekhe wote, uwajuao na usiowajua, maisha yao ya elimu yana mahusiano ya moja kwa moja na msikiti. Hayupo mwanazuoni ambaye atakuelezea maisha yake ya elimu asiutaje msikiti fulani kwamba una mchango katika kumtengeneza yeye, kumkuza yeye, kumtoa kama mwanazuoni. Hebu na msikiti huu uwe na nafasi hiyo. Kesho na kesho kutwa tunakutana na msomi fulani, wewe wa wapi? Mimi ni wa Masjid Ibn Abbas Kingale. Wewe ni wa wapi? Nimeibukia Masjid Ibn Abbas. Na hilo linawezekana. Haba na haba hujaza kibaba. Hawa watoto wadogo wadogo mlionao ndio wasomi wa baadaye, ndio wanazuoni wa baadaye. Kwa hiyo msikiti huu tuhuishe, liwe ni chimbuko la kutengeneza wanazuoni, liwe ni chimbuko la kutengeneza wasomi. Msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam ulipoanza kujengwa, huu ulikuwa ni mkubwa, lakini palikuwa na watu kama 70 wanaitwa Ahlus Suffa. Amiri wao ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Huraira ni zao la msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Leo sidhani kama mtu ataimaliza khutba kwa kusoma hadithi mbili tatu asimtaje Abu Huraira. Sidhani kama mwanafunzi wa marhala yoyote ya elimu, awe ni ibtidai, awe mutawassita na kuendelea, atafundishwa hadithi 10, ndani ya hizo 10 hakuna hata hadithi moja an Nabii Huraira. Tumemsikia sana, amevuma sana na ataendelea kuvuma. Alianza kuvuma tangu zama za Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam, na ataendelea kuvuma ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Ni zao la msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naamini na msikiti huu unaweza kutengeneza Abu Huraira zaidi ya mmoja insha Allahu taala. Haya ni matatu muhimu tuyazingatie ili kutafuta njia sahihi ya kuuendesha msikiti huu, tufikie katika yale matunda yanayotarajiwa katika Uislamu. Ucha Mungu tuuzingatie, tuswali salata aljamaa, ndio tutapata fursa ya kushauriana na kuyaratibu mambo yetu. Lakini pia msikiti huu uwe ni kitovu cha kutengeneza wasomi na wataalamu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie kila la kheri, atupe izza na taufiki ya kuweza kuhuisha msikiti huu kwa ibada mbalimbali. Yoyote anayetuangalia kwa shari, Allah amrudishe nyuma. Yoyote anayetukusudia kwa shari, Allah amnyong'onyeze asiweze kuitimiza shari yake kwetu na ubaya wake kwetu. Allah atuinue zaidi na zaidi, atufanye sisi kuwa ni sababu ya Uislamu kupata uimara katika mji huu na nchi hii na dunia kwa ujumla. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم قو شوكة المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم وحد كلمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.